Kichwa kinachosema tutamsifu Bwana siku ile. Tutamsifu Bwana siku ile. Hicho ndiyo kichwa tutakachoenda nacho siku ya leo. Siku ile itakapofika, tutamsifu Bwana wa mabwana. Basi tutaenda kuanza kwa kusoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 7. Tutasoma kuanzia mstari wa 9 mpaka mstari wa 14, 14. Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari ule wa 9 mpaka wa 14. Andiko letu la kwanza, wote tunasimama juu andiko la kwanza linaposoma. Amen. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 7 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 14. Biblia inasema, baada ya haya nikaona na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele za kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi, wakasujudu Mungu wakisema, Amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amen. Akajibu, bado hatujamaliza, pole pole, mstari wa 13. Akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Haleluya! Amen, amen, amen. Sasa ndugu zangu, sikilizeni. Tulipoanza kusoma mstari ule wa 9, inasema hivi, inasema watu wakakusanyika, kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, wamekusanyika mbele za kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo, na wote kwa pamoja wakalia kwa sauti. Biblia inasema hapa, wakalia wakasema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Wakati ukafika, akaulizwa Yohana aliyeonyeshwa, akaulizwa, Yohana, hawa watu unaowaona, hawa watu hao unawaona hao waliovaa mavazi meupe yasiyo na madoa, yasiyo na alama, yasiyo na uchafu, hawa watu Yohana, unajua wametoka wapi Yohana? Yohana akabidi auliza, mimi sijui, unajua wewe? Akaambiwa hawa ndio waliotoka katika dhiki, katika shida, katika mapigano, katika mazito ya dunia. Hawa unaowaona ni wale waliofua nguo zao katika damu ya nani? Ya mwana kondoo ambaye ndiye Yesu Kristo. Sikilizeni niwaambie ndugu zangu, ipo siku moja Yesu Kristo atawachukua Wakongomani, atawachukua wa Kenya, atawachukua Tanzania, atawachukua wa Amerika, watawachukua wote, watakusanyika mbele yake, wataimba. Ipo siku moja wote tulioishi katika hii dunia, muda utakapofika, Yesu atatuchukua, tutasimama mbele yake, tutaweza kunyosha mikono na kusema Yesu Kristo uinuliwe. Mimi nawaambia watu, Biblia inatuambia heri watu wote watakaokufa katika Kristo Yesu. Heri watu wote watakaokufa wakiwa ndani ya Yesu Kristo, maana siku ile watasimama mbele za Yesu, watasema utukuzwe Bwana, uinuliwe Yesu, utukuzwe Yesu. Kuna nyimbo ambayo watu tunaimbaga, ndugu yangu anaimba, ameniona, ameniona. Leo tunaimba duniani, ameniona. Unaweza ukafa ukaenda kuzimu, lakini heri watu wote watakaokufa wana Yesu Kristo wakapata nafasi ya kuingia pale panapoitwa mbingu. Biblia inasema heri watu wote Yesu atakaposhuka, parapanda ikipiga para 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 para, malaika wakaonekana, Yesu Kristo mwanaume wa wanaume akaonekana pale. Siku ile ukaweza, wanaheri watu wote siku ile Yesu anapokuja wakachukuliwa kwenda mbinguni. Ndugu zangu, siku ile wataimba hii nyimbo tunayoimba hapa, hii nyimbo tunasema ameniona, ameniona. Tunaimba vizuri hapa, sio? Nawaambia italeta maana siku ile unaingia katika ufalme wa mbinguni na unasema ameniona, ameniona, kakuona kweli. Sikia ndugu zangu, wale wote waliokufa ndani ya Kristo, waliotutangulia, wale wote ambao tulibeba majeneza yao, wale wote tuliolia kwa ajili yao, wale wote ambao wametutangulia, waliokufa ndani ya Kristo, leo wako mbinguni wanashangilia. Leo wako mbinguni wanamtukuza Bwana, wanaimba wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Sifa wanazirudisha kwa Yesu Kristo. Wale wote walioondoka tukalia kwa ajili yao, umemchukua, umeenda naye Baba aliye mbinguni. Nakwambia leo hii wamesahau maisha duniani, wamesahau mateso unayopitia. Leo hii hapa sasa hivi unaumiza akili hapa, mtoto unataka unaumiza akili, nitamlisha nini mtoto hapa leo? Hivi leo tutakula bunga leo, nitapata hela bunga leo, au nienda nikaongea na mama Eva nipe bunga ya bure leo, nitamlipa. Mbinguni hawana hicho. Leo unahangaika, ndoa yangu nini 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 nini. Wale wote Mungu aliyowachukua muda huu wako pale mbele za kiti cha Bwana, wanamsifu Bwana. Haleluya, utukuzwe. Nawaambia ndugu zangu, familia yangu, wale wote, sisi wote, muda wetu utakapofika, tutakapoondoka ndani ya Yesu Kristo, iwe ni watoto, iwe ni wakubwa, siku ile tumeondoka hapa duniani na tumembeba Yesu moyoni, tumekaa hatuna doa, tuko safi. Kumbuka Yohana uliulizwa, Yohana, hawa watu unaowaona mbele yako wametoka wapi? Akasema mimi sijui. Akaambiwa hawa ndio waliotoka duniani kwenye dhiki. Hawa ndio waliofua mavazi yao, waliofua nguo zao katika damu ya mwana kondoo. Wapo wengine ndani ya kanisa hawajafua mavazi yao Ndani ya damu ya mwana kondoo. Umefua mavazi ndio, lakini umefua mavazi yanayotoka kwenye kisima. Umefua nguo zako ndio, lakini umefua nguo katika maji ambayo yanatoka kwenye mabomba ya Kongo yanayotoka sijui wapi, sio ndani ya damu ya Yesu Kristo. Nawaambia wote watakaonyakuliwa siku ile itakapofika, para tala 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 tala, umelala kitandani pale unasikia pia pa pa pa, nakwambia siku ile itakapofika, ndugu yangu, Mungu akakupa ile neema, hapo umeokoka. Hapo umefanya. Leo hii si mnasema leo nimeokoka ninampenda Yesu, si mnasema hivyo, si ndio? Nimeokoka nampenda Yesu. Nawaambia hivi ndugu zangu, hiyo sisi tunajifariji. Sisi tunajifariji. Kuokoka ni kuingia wapi? Umeokoka na moto wa milele na milele na milele na milele. Hapo umeokoka. Leo tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kuokoka. Leo hii unaweza kusema nimeokoka, parapanda ikapiga bu, ukaachwa. Nimeokoka nampenda Yesu. Ndio ile kwenye kujitambulisha. Tanzania ndio tunapendaga sana tukijitambulisha, tunajitambulisha. Unasimama pale, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ninaitwa fulani na mimi hapa nimeokoka na nampenda Yesu. Watu wanapiga makofi. Milolo milolo milolo. Parapanda inapiga para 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 para, amebaki. Hapa ameokoka. Ai, tunasemaje sasa ndugu zangu? Ndugu zangu, ninawaambia wanaheri watu wote watakaoondoka hapa duniani katika mauti, wamekufa na wamembeba Yesu Kristo katika mioyo yao. Wanaheri watu wote waliomkubali Yesu Kristo na kumpokea kwa Bwana na Mwokozi wao. Wanaheri watu wote waliokubali dhihaka, waliokubali kukataliwa, waliokubali kutukanwa, waliokubali kupigwa, waliokubali kufanyiwa maovu kwa ajili ya Yesu. Siku ile tunasimama mbele za Bwana mabwana. Leo hivi kuna nyimbo nyingi tunaziimba hapa bado hazijakamilika. Tunaimba ndio tunamtukuza Bwana na Bwana anashuka, lakini haziwezi kukamilika. Ndio kama hiyo nyimbo moja imenijilia tu hapa hiyo. Ameniona, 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 ameniona. Rafiki yangu anaimbisha vizuri kweli akiimba ameniona, tunaimba wote tunacheza ameniona, ameniona, si ndio? Ameniona, pia umekufa, huwezi kuingia mbinguni. Amekuona. Parapanda inapiga papa, pia umebaki. Amekuona. Siku ile sasa, papa, umeenda. Mara ghafla Bwana mabwana anaruhusu mauti inatufikia, pia tumeondoka. Unasimama mbele za geti la mbinguni, malaika anafungua kitabu, sha sha sha, karibu, jina lako lipo kwenye kitabu cha uzima. Ndugu yangu, hey, nakwambia Biblia inasema watu watarukaruka kama ndama. Hivi mnamjua ndama? Mnamjua ndama eh? Wafugaji mpo hapa, sio? Kile kindama kile kindama kikishazaliwa kile kinavyorukaruka vile. Utaruka. Geti la mbinguni limefunguka. Ndugu zangu, siku ile nawaambia utasahau shida, changamoto, magumu ambayo wanapitia leo. Utasahau. Yote haya yataisha. Yani haya tunasumbuana sumbuana hapa. Faranga yangu iko wapi? Faranga yangu iko wapi? Leta faranga. Yataisha. Ukumbuki. Wengine hapa mnakaa kwenye nyumba za kupanga, una baba mwenye nyumba ama una mama mwenye nyumba. Muda ukifika nakwambia faranga yangu, faranga yangu iko wapi? Ya kodi. Sikia nawaambia, wanaheri watu wote siku ile parapanda ikapiga ama mauti ikatufikia, tukafika pale tukaingia katika lile geti, ndugu zangu, tutasahau yote. Kuna siku moja nilikuwa nimekaa, nikawa ninamwambia Bwana Yesu, hivi mbinguni wanaimba nyimbo gani huko? Nifundishe hata nyimbo moja ili na mimi nikifika na mimi nijue moja kwa moja ni nyimbo gani tutakayoimba huko. Nimekaa nipo katika utulivu, nimetulia, nikaisikia hii nyimbo. Yaani nyimbo nikiimbaga mimi mwenyewe najikuta kama vile nipo tayari mbinguni. Ona sasa hivi hii nyimbo nikaipata, inasema Haleluya, utukuzwe. Haleluya, utukuzwe. Haleluya, utukuzwe. Haleluya, utukuzwe. Tuimbe wote. Haleluya, haleluya, utukuzwe. Haleluya, haleluya, utukuzwe. Haleluya, haleluya, utukuzwe. Haleluya, haleluya, utukuzwe. Nasikia kanyimbo hapa. Yaani hata ukiimba mwenyewe hadi kinakuingia ndani ya moyo. Nyimbo za mbinguni. Leo hii wapo kule wanaimba, wanamsifu Bwana mabwana. Wanamuhimidi, yani ndugu zangu, ili shida. Umeona leo shida ulizokuwa nazo leo. Kuna watu walikuwa na shida kama ya kwako, tena zaidi ya kwako. Wako mbinguni wamesahau. Kuna watu walikuwa na changamoto, walikuwa wanapitia magumu, walikuwa wanapitia mazito, walikuwa wanatukanwa, wanapigwa ngumi, walikuwa wanasumbuliwa, wanafanyiwa maovu. Leo ndugu yangu, leo ni tabasamu tu. Wamesahau habari za machozi. Leo unalia machozi, baba, baba, naomba niangalie baba. Unalia machozi, hawalii kule. Wamesahau. Wamesahau. Twende kwenye kitabu cha Mithali. Mithali sura ya 28 mstari wa 13. Mithali 28 na mstari wa 13. Mithali 28 na mstari ule wa 13. Biblia inasema maneno haya. Mithali 28 mstari wa 13, ambao ni Mithali 28 na mstari wa 13. Sikiliza, inasema hivi: afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Narudia tena, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Twende kwenye Waebrania. Waebrania sura ya 9. Ebrania sura ya 9 na mstari ule wa 27 ambao ni 27. Ebrania sura ya 9 na mstari wa 27 ambao ni 27. Biblia inasema, na kama vile watu wanawekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Narudia tena, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Baada ya kufa ni nini? Hukumu. Biblia inasema atakayeficha dhambi yake huyo yani hawezi kufanikiwa, lakini atakayeungama, atakayetubu, atakayeacha kuzitenda, Biblia inasema atapata rehema. Tunaomba magoti hapa, tunapiga, Baba uliye mbinguni, ninaomba Mungu uliye mbinguni, unirehemu Baba, unirehemu Baba, nimekukosea, nimefanya hivi. Unanyanyuka unaenda kufanya tena kosa lile lile ambao umeomba rehema. Biblia inasema tumewekewa kuondoka hapa duniani mara hii. Muda utakapofika, hii pumzi unaivuta, hii pumzi unaivuta. Umeona hapo umekaa? Umeona kaka hapo? Umeona? Unavuta. Umeona eh? Kuna siku itafika ukifanya imeisha. Utajaribu kuivuta iingie tena ndani. Ndio nikawa najaribu kuambiaga kuna watu wengine wakifa wanaanza kurusha mikono, wanarusha miguu, wanafanya fanya hivi. Unajua kinachotokea ni nini? Pumzi imetoka, wanataka kuifanyaje?
Wanataka kuirudisha ingie, yani sasa waifanye inagoma. Inagoma. Ndio inafika mtu pumzi anaona anapambana, lengo lake pumzi ifanyaje? Mungu kashasema basi. Ndugu zangu, wanaheri watu wote watakaokufa ndani ya Bwana. Niliwapa ushuhuda. Niliwapa ushuhuda. Baada ya mahubiri tupo kwenye uinjilisti, mtumishi wa Mungu kwenye uinjilisti pale, Baba, kwa jina la Yesu tunakwambia kwamba Mungu anakupenda, wewe ni mwokozi. Kumbe kuna mtu pale alikuwa amekaa amesikiliza. Baada sasa ya kuanza kusema anayetaka kuokoka, hakuna yote aliyotokea. Nataja namba ya simu, mtu akachukua ile namba, nikaanza 0 ngapi? 88 88 88, akachukua. Kapanda kwenye gari. Yaani pale pale akatoka kwenye mahubiri, kapanda gari. Hajafika nyumbani lile gari likapata ajali. Hoi. Ovyo, yani haieleweki. Namba iliyoonekana ya kwanza kwenye simu ni namba ya mtumishi wa Mungu. Piga pale, wewe ni ndugu yake. Bwana, huyu jamaa kapata ajali. Yaani hapa anakaribia kufa, kimbia. Fika hospitali, anamwona mtumishi wa Mungu anacheka. Anaanza kufurahi. Vipi ndugu? Unaonaje leo ukampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako? Akasema niko tayari. Rudia maneno haya. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako. Mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi. Naomba unisamehe, naomba unisamehe. Makosa yangu yote, makosa yangu yote. Leo hii, leo hii ninatubu, ninatubu. Leo hii, leo hii. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Inioshe, inioshe. Amena. Amina. Baba yule anafungua macho, anaangalia juu, anatabasamu, anamwangalia mtumishi wa Mungu, anarudisha kichwa, kaondoka. Wangapi mtakaopata neema ya namna hiyo? Anakufa katika kumfurahia Bwana, anakufa katika kumtukuza Bwana wa mabwana. Nikawapa ushuhuda mtumishi mmoja kutoka Somalia. Dada wa watu kakatwa mikono, kisa amemwamini Yesu. Kapelekwa hospitalini, damu imeisha, damu imeisha. Yule mtumishi yuko pale analia, anaambiwa na madaktari huyu hawezi kupona, hapa tushamchelewa. Analia, anafuta machozi, anafuta machozi. Yule aliyeugua, yule aliyekatwa mikono anamwambia, "Jaha, unalia? Wala usijali, mimi nakutangulia kwenda nyumbani." Mara kaondoka. Ndugu zangu, kuna wengine siwaombee. Kuna wengine utakapokula chakula kizuri, umepanga mipango, kesho nitaenda kufungua kazi, kesho nitaenda labda shamba, kesho nitaenda sehemu fulani. Umepanda kile kitanda, kumbe hakuna kesho. Ndio pale pale Bwana anasema muda umefika. Kuna wengine kama mtumishi wetu hapa na taksi yake hapa na pikipiki yake, umedandia, ngoja niende kwa kazi yeah. Umepanga utafika, umepanga utaweka, umepanga utaenda, kabla muda kufika, siku yako imefika. Biblia inasema anayeficha dhambi zake, kiukweli unajipatia hasara mwenyewe. Tumewekewa kufa malaika siku ile, paa uko chini, nakwambia. Unashangaa, unanyanyuka pale, unanyanyuka, unajifuta. I say, hey, kimetokea nini? Unajiona mzima, unageuka nyuma, pa, unajiangalia. Mfano, nikimbia pale, nilikuwa nasikiliza ushuhuda mmoja ninao hapa kwenye simu. Mtumishi wa Mungu kapanda kwenye gari, kapanda lile gari, yupo na gari ile pale limeenda, gari anaenda sijui sehemu gani, alikuwa anarudi nyumbani, vu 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 vu, ikapata ajali, kanyanyuka mzima, yani anajiona mzima, yani anaanza kuambia watu, "Je, vipi bwana, njoni mnisaidie huku." Anashangaa mtu anakimbia, anampita hapa, anatokezea huku. Watu wanakuja wanampita hapa, wanatokezea kule. Nini, mbona sielewi? Anageuka nyuma, anajiangalia pale. Nawaambia, wanaheri watu wote siku ile itakapofika wamembeba Yesu Kristo, wametubu dhambi zao, maana siku ile wataimba.
Watamtukuza Bwana na kumwimbia nyimbo za sifa. Watasahau shida na magumu na matatizo na maovu yote. Wanaheri watu wote siku ile parapanda inapiga, wakaondoka na Yesu. Haleluya. Sasa anachokitaka Yesu ni mimi na wewe tutengeneze, ili muda wetu utakapotimia tusishindwe kuingia wapi. Hicho ndicho Yesu anachotutaka ndugu yangu. Unajua kuna watu wengine wanasema, umeona kwa sababu unapiga magoti, unamwomba Baba uliye mbinguni, naomba unilinde, naomba unitunze, naomba unitetee, naomba unipiganie, amina. Unaamini uzima wako unaupata kwa sababu ya maombi uliopiga magoti. Mimi nakwambia sio hivyo. Kuna watu hawaombi na wako wazima mpaka leo. Kuna watu wote wanakuja kanisani hapa. Kuna watu wengine ni Wakristo, wengine ni wachawi, yani wachawi wanaua wenzao, lakini Mungu anawatunza mpaka leo. Kwa lugha nyingine, haya maombi ambayo unapiga leo, yani sikia, omba, si kana kwamba tusiombe, tuombe, tuombe. Lakini ujue unaweza ukamwomba Mungu, naomba na kuomba ninapotoka hapa nifike kule salama. Unapanda kwenye ile gari na Mungu anakuambia ufiki. Tukajifunza somo la wakati. Maombi utakayoomba yana wakati wa kujibiwa. Unaweza ukasema Mungu nakuomba unisaidie 1 2 3, nifungue kazi mpya. Mungu naomba unisaidie mwaka huu nijenge nyumba niingie kwangu. Mungu anamwambia we, wakati wako ushafika, muda unafika. Kwenye usingizi umelala pale, unashangaa pia pumzi haitoki, pumzi haitoki. Nakumbuka kuna ndoto fulani ambazo huwa watu wanazipataga na mimi mwenyewe nishakuipata. Ndoto unahisi kama unakabwa, unataka kunyanyua mkono hivi mkono hauendi. Unataka kunyanyua mguu, mguu hauendi. Yaani unatamani kupiga kelele, unapiga kelele lakini sauti haisikiki. Yaani sauti haisikiki. Unaita aliyokuwa pembeni yako, ai, sauti haitoki. Ndio siku hiyo. Siku hiyo nakwambia, umelala uko pale na baba, uko pale na mama, uko pale na mama, si baba, si umelala na mke wako, si mume wako, umelala pale. Siku ile we nakwambia unashangaa tu ghafla ghafla ghafla, unastuka, unanyanyuka. Tatizo ni nini? Sasa ngoja nikanywe maji. Unashuka kwenye kitanda, unageuka hivi pia, unajiangalia huyo hapo. Mungu atusaidie. Tuko hai leo ndugu zangu ni kwa sababu Mungu anataka tutengeneze. Tuko hai leo hii ili Mungu yani anachokitaka mimi na wewe tuweze kutengeneza, tuweze kuweka sawa, tutubu dhambi, tuache maovu, tuache mabaya, tuache hivi vitu. Muda wetu utakapotimia ndugu zangu, tusilie, tusijute, tusichanganyikiwe. Kwa sababu nawaambia kuna wengine, sikieni nawaambie, kuna wengine hapa Mungu akiwachukua akawasimamisha mbele zake Bwana. Yaani acha tu hata kuingia kwenye akakusimamisha mbele za malaika wake pale kwenye kitabu, kwenye geti pale. Alafu kaja kuambia huwezi kuingia mbinguni. Kuna wengine hapa hapa. Kilio utakachokilia, sijui hata nisemeje. Na kabila la kwangu, kwa kabila la Tanzania mimi hapa, wana mtindo mmoja, wanaweka mikono hivi kichwani, alafu wanafanya hivi, wanasema hiyo ndio kilio cha kabila letu. Yaani wanaweka ndio kilio chetu. Nawaambia kuna watu mtalia kwa kila staili. Utagalagala pale, dada nisamehe, dada nisamehe, utagalagala. Dada, Mungu samehe, nirudi duniani, yaani utacheza staili zote, nakwambia miguu itarukaruka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni muhimu kujua kile ambacho mimi na wewe tunaacha kukitubia, tunaacha kukitoa, kukiondoa katika maisha yetu, tunakificha. Kile kitu ndicho kitakachotuzuia kuingia wapi? Kile kitu ambacho tunasema mimi siwezi kumwambia, sitamwambia mpaka naingia katika kaburi. Nakwambia hivi, mimi kabisa niende nikamwambie yule mama kwamba nilimuibia faranga. Mimi niende nikarudishe vile vitu nilivyovibeba kwenye ile ofisi. Mimi Sitamwambia, sitaenda, sitasamehe, sitaachilia, yani ile sita, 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 ngoja. Siku moja inakuja. Siku one day, wazungu wanasema one day, one day. Nasimama mbele za Mungu. Ile ulichokisema sitarudisha ndicho unasimama mbele za Mungu unaambiwa hicho hicho ndio huwezi kuingia mbinguni. Unaanza kujilaumu, si ningerudisha tu. Hicho hicho anachomwambia siwezi kufanya, siwezi kumsamehe. Huyu baba alinisaliti, huyu rafiki yangu alinipiga, huyu rafiki aliniibia faranga, huyu alifanya hiki, siwezi kusamehe. Siku ile umesimama mbele za kiti cha enzi, papam. Kama vile movies hizo, mnaangalia kama movie yale. Kuna ile midundo midundo. Unapiga hatua pale. Inafunguliwa kitabu cha uzima kinafunguliwa, jina lako alipo. Ndo pale kikabila kwetu unaanza kushika kichwa. Oe, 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 Yesu, oe, oe. Anakuambia, hey, sijui utafanyaje. Leo mimi na wewe tunapewa hii nafasi leo. Umeona tumekaa hapa? Umeona tumekaa hapa? Nawaambia. Yaani tumekaa hapa. Yesu anatupa hii nafasi tutengeneze. Tukicheza na hii nafasi, siku ile tutalia. Hatutacheka, tutafurahi. Hatutafanikiwa katika chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuende kwenye kitabu cha Yohana. Yohana sura ile ya 14. Yohana sura ya 14, 14, mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Yohana sura ile ya 14, 14, mstari wa kwanza hata wa 6. Na neno la Mungu linatuambia namna hii. Yohana 14 mstari wa kwanza wa 6 mpaka 14 mstari wa kwanza mpaka wa 6 inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, ni aminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Mmesikia hiyo kauli inayosema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya. Sasa iko hivi, kuna watu mpo katika njia, mmemkubali Yesu. Yesu anasema mimi ndio njia, uzima na kweli. Mpo katika njia, lakini hamjafua mavazi katika damu ya Yesu Kristo. Siku ile unafika kwenye geti lile, Yesu Kristo anakuambia pole, huna uwezo wa kuingia. Upo katika njia kabisa, ndio ile. Sikia nikwambie, Wakristo watapata nafasi ya kusimama mbele za geti la mbinguni, tofauti na mchawi. Mchawi akifa pia kuzimu moja kwa moja. Wakristo waliobeba jina la Yesu, wanaosema mimi ni mtakatifu, utapata ile hali ya kuondoka, utaenda mpaka pale panapoitwa geti la mbinguni. Pale niliposimama mimi pale nje, malaika nikawaona pale na kitabu kile. Utasimama pale, utawaona na wenzako wamesimama kwenye mstari, kwa sababu si Mkristo, si umeamini? Unaamini kabisa. Kwa lugha nyingine hivi, Yesu anachokisema, yeye ndiyo njia, yeye ndiyo uzima, ndiyo kweli. Umeishika kweli na wewe umeshaishika njia, lazima uweze kufika kwenye lile geti. Lazima utafika, utafika. Utasimama mbele za malaika, malaika watafungua kitabu kile kuangalia jina lako kama limeandikwa pale. Kama jina lako halipo pale, Ukristo wako umekuwa bure.
Ukristo wako wote, miaka yako yote uliopambana, bora hata ungekuwa unakunywa bia au ungekuwa unavuta sigara, unaenda pale ng'ambo pale, unaenda unachukua mirungi, unakula, unakula, unakula mirungi kweli kweli. Kuliko leo unasema Mkristo afu unafika kwenye geti la mbinguni afu Mungu anakuambia jina lako halipo. Wewe sio miongoni mwa wale mnaoweza kuingia hapa. Kwa lugha nyingine ni kazi bure uliyofanya. Maombi, kufunga, sadaka, kila kitu kinakuwa ni bure. Sasa sikia, malaika waliopo mbinguni, watakatifu walioko mbinguni wamekwisha kuambiwa kwamba karibuni sisi tutaenda kuwa pamoja nao. Sio katika hali ya kusema mauti wote tutakufa. Muda wa kuja kwa Yesu Kristo umekaribia kuliko tunavyofikiria sisi. Muda wa kurudi kwa Yesu, ndugu zangu, sikwambie, ngoja niambie. Idadi ya watu, hesabu ya watu ambao Yesu Kristo anawapa maono juu ya kurudi kwake, ndugu zangu, ni kubwa, ni kubwa. Yaani watu ambao Yesu wakilala anawaonyesha, anawaambia watu nendeni mkawaambie narudi, narudi, narudi. Ndugu zangu, idadi hiyo, hesabu hiyo ya watu ni wengi kuliko tunavyofikiria. Nilikuwa naongea na mchungaji wapi wa Dar es Salaam jana. Nimekaa naye pale akaniambia, sio mchungaji Obedi, akawa ni mchungaji mwingine. Akaniambia, mtumishi, muda umekwisha. Sasa muda umekwisha vipi? Bwana we, nabii hapa kanisani amepewa maono, ameambiwa muda umekwisha. Yaani Bwana mtumishi hatari. Nilivyomsikia vile nikasema ngoja nimtafute. Nikakata simu nikampigia simu yule nabii. Ananiambia, mtumishi, kweli Bwana Yesu kanionyesha amekuja kulichukua kanisa lake, na bahati mbaya na mimi nilifanyaje? Niliachwa. Anasema mtumishi, nilienda sehemu nikamkuta dada mwingine naye wa kanisa moja, tumeachwa pamoja. Nikaenda nikamkuta mchungaji, kaachwa. Nilivyomwambia hivi, unaelewa kwamba watu tayari washaenda mbinguni, Yesu kawachukua? Anakataa. Mimi na Ukristo wangu, anasema hivi alivyoambiwa vile, akaanza kujipiga kichwa chake, anataka kujiua. Kuambiwa kaachwa. Ndugu zangu, nawaambia sio mchezo. Mchungaji mwingine juzi hapa ananiambiaje, mtumishi wa Mungu, nimeona ndoto, ninaenda, ninatoka hapa, ninaenda kufanya masomo yangu darasani, ninaenda darasani. Unyakuo umetokea, mimi naenda kwenye darasa. Yaani nimeambiwa muda umeisha. Muda. Nakwambia, tunaambia hapa siku moja tutasikia pene pene pene. Ngoja. Ipo siku. Siku moja. Siku moja tu. Piri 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 unatoka. Wengine wameondoka wamebaki. Maumivu hata mimi hapa ni eti unyakuo, Yesu kaja akachukua watu wake pia, hapo nimebaki mimi hapa. Ndugu yangu, yani sijui itakuwaje. Mimi mwenyewe sijui itakuwaje kama nimeachwa, yani Yesu kaondoka watu wake afu mimi nimebaki, sijui itakuwaje. Maumivu nitakayoyapata najaribu kujivutia mimi mwenyewe tu, picha tu ninayojipatia mimi endapo Yesu kaja alafu kaniacha. Kwa lugha nyingine hii mimi kuwafundisha wote ni bure tu. Wewe sadaka zako zote, misadaka yote, ndugu yangu, kuimba kwako kote bure. Yaani hakuna chochote chenye maana, umeachwa. Ndugu yangu nakwambia bure. Lakini siku ile na wewe umeondoka, utaenda kumfurahia Bwana na kumtukuza. Yesu anachelewa kurudi ili mimi na wewe tutengeneze, tusije tukaachwa. Iko hivi, kuna vitu vingine mlikuwa mvijui hapa. Na wauliza hili swali. Hivi ingekuwaje Yesu angerudi kabla hajanileta mimi hapa? Ingekuwaje? Nisingewafundisha, nisingewaelekeza haya niliyowafundisha leo hii ambao mnayajua. Yesu angesema pia. Yesu anachelewa kurudi, anachelewa kurudi, yaani anatutaka sisi tuweze kukaa katika njia. Yaani anasema huenda huyu mwanangu, huenda huyu binti yangu, labda nikimletea huyu Mtanzania huyu ndo atabadilika, atatengeneza, atafanya upya. Labda anazidi kurudisha, anasema subiri, subiri, subiri kwanza.
Nimepanga nimchukue wakati huu. Ngoja. Nataka ajifunze kwanza. Ajifunze kwanza. Sikia niwaambie, kuna wengine hapa wachawi wana haki juu yenu kuwaua. Nawaambia ukweli. Kuna wengine hapa kuna wachawi wana haki juu yenu kuwaua, lakini Mungu anawazuia. Yaani shetani ana sababu zote za kuweza kukufikia na kukuchinja, kukuua, kukutoa kafara, kukutoa wewe ukafa. Lakini Mungu anasema mwache. Mungu mwenyewe anasema mwache. Mnakumbuka habari za Ayubu, si ndio? Ayubu, shetani alienda mbele za Mungu pale. Bwana, sikia, huyu anasema nakupenda, nipe ruksa, nipe ruksa. Mungu mwenyewe ndiye alisema haya, nenda. Mungu ndiye aliyeruhusu watoto wake wote Ayubu wakafa. Si alitoa ruksa kwa shetani, si ndio? Mungu ndiye aliyeruhusu Ayubu akapata magonjwa ndani yake, si ndio? Mimi na iko hivi, sikieni. Kuna wengine mnafanywa uchawi na familia zenu. Kuna wengine mnafanywa mambo ya ajabu mfe. Mungu anawaweka pembeni. Yaani mtego uko pale mbele. Mtego uko mbele. Haki shetani anayo. Yaani mpaka inafika mapepo anajiuliza, huyu ana nini? Mbona hafi? Tunafanya mambo yetu, tunafanya vitu hivi, tunatoa makafara, tunatoa masadaka, huyu hafi. Nini? Kumbe ni Mungu tu kakuwekea mkono wake, haiwezekani, haondoki. Hatoki. Sababu yake ni nini? Anataka mimi na wewe tutengeneze. Anataka mimi na wewe turekebishe, ndugu zangu. Ipo siku Mungu atatoa mkono wake. Akitoa mkono wake katika kutulinda na kututunza, akisema tu inatosha. Ndugu zangu, nawaambia, sio mimi, sio wewe, sio watoto, sio yoyote, tunaondoka. Tunaondoka vizuri sana. Yaani mimi nikihesabu mara ngapi naweza nikasema nimewindwa katika lengo la kuuliwa kwa nguvu za kichawi na za kipepo za kutosha. Za kutosha. Hii kugongwa gongwa na kutaka kugongwa na magari, kupata maajali, magonjwa ya ghafla tu ya usiku usiku kutaka kuweza kunitoa roho. Ndugu zangu, mimi niko hapa. Najua, yani iko hivi. Ninachoambia kwamba shetani usikute ana haki ya kukuondoa. Mimi mwenyewe saa nyingine najiangalia. Saa nyingine shetani anakuja, baba, sikia. Huyu anakosa hili, ana dhambi hili, amefundishwa, ameelekezwa, ameambiwa hivi. Baba, ya. Hawa huyu mimi ni halali yangu. Mungu anasema hapana. Anamwambia shetani sita. Anamkatalia ambaye haumgusi, mwache. Na Mungu akisema ndio, nani atakayesema hapana? Sasa leo tuko hapa ndugu zangu, muda utafika, saa itafika, dakika itafika, tutaondoka. Tutafanya ondoka. Hatuwezi kulikwepa hilo. Kama sio parapanda Yesu kuja, ndugu yangu, mauti itakuja, mauti itatufikia. Umejiandaaje we mtoto? Umejiandaaje we kaka, we baba, we mama? Umejiandaaje na safari yako ya kusimama mbele za Yesu? Umejiandaaje? Ama ndio unaleta mchezo yani ile? Natafuta faranga, kwa hiyo nataka kufanya unachokitaka. Na wengine hapa mabinti hamjaolewa hapa, usikute mnatafuta waume, unataka kumpendeza akikuangalia ile hakuone sopsop. Nawaambia ukweli. Siku ile nakwambia, mume wako hata simama na wewe, hata kutetea. Mungu aliye mbinguni, mimi ni mume wa mtoto huyu. Baba, naomba umrehemu. Mimi nilimchukua, ni mimi ndiye niliyemvisha wigi, mimi ndiye niliyeweka mapambo kwenye mwili wake. Mimi hapa. Unihukumu mimi. Mungu amwangalii mwanaume, anakuangalia wewe hapa. Yaani hata siku ile nikatokea mimi vya, ama mchungaji Obedi akatokea vya. Baba uliye mbinguni, ulinituma na kunipaka mafuta. Huyu alikuwa chini yangu, nilimwekea upako juu yake. Mungu anamwambia we. Anasimama mtu mmoja mmoja anatoa hesabu yake. Umejiandaaje kusimama mbele za Bwana Mungu wako? Umejiandaaje siku ile utakapoenda kusimama mbele za Yesu wako? Je, ukijipima muda huu, ukijipima, yani wewe mwenyewe ukijipima tu unajiona uko salama? Ukijiangalia, yani ukijipima, yani wewe mwenyewe, je, unajiona uko salama? Kuna nyimbo moja tunaimbaga Tanzania inaitwaje? Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, unajipa imani, unajua kabisa hapa nimepambana.
Nimejiumiza kuacha, nimejiumiza kujitenga, nimejiumiza kufanya hiki na kile, ili siku ile na mimi nikapate kumshangilia Bwana. Kuna dada mmoja alienda kwenye kijiji kimoja. Alipofika kule akamkuta bibi tate mmoja. Anamwambiaje, mimi mume wangu alikuwa anataka kuniua ili apate nguvu za kifaranga, apate faranga nyingi. Nimekimbia, leo hii niko huku namtukuza Bwana. Ndugu zangu, maisha yake magumu, anasema namtukuza Bwana. Yule dada analia, anaanza kulia pale, analia, wala usilie binti, usilie, nina amani ndani yangu, maana najua nina Yesu leo. Leo hii maisha mazuri, unakula, unakunywa, unasema nina amani, lakini huku bado kuna kitu ndani ya moyo wako kinakwambia. Unaona mimi muda nimesimama, sijataja kitu chochote hapo, lakini wewe mwenyewe ndani yako unajihukumu yani. Yaani sijataja wala sijasema kwamba hiki dhambi, hichi dhambi, sijasema chochote. Lakini moyo wako, ndani ya moyo wako muda huu unaanza kujihukumu, yaani Roho Mtakatifu anazungumza na wewe ndani yako. Unajihukumu mwenyewe. Sijasema jamani, sijasema kiatu, sijasema nguo, sijasema chochote. Lakini hapo umekaa kuna kitu kinakuhukumu ndani yako. Kuna kitu yani ndani yako kinakwambia kabisa, hichi kitu hichi, hili jambo hili, hii nguo hii, hiki kitu bwana. Hatari. Sasa twende kwenye kitabu cha Mathayo sura 26. Mathayo sura ya 26 mstari ule wa 26 mpaka 29. Kikongo tunasema Mathayo sura ya 26 mstari wa 26 mpaka 29. Mathayo 26 mpaka 20, Mathayo 26 mstari wa 26 mpaka 29. Tukapata kusoma tuone kinachoendelea hapo ni nini. Mathayo sura ile 26 ambayo ni 26 mstari wa 26 mpaka 29. Biblia inasema maneno haya. Inasemaje? Inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Mstari wa 29 ile 29, sio anachokisema. Anasema hapa Yesu, anasema hivi, lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Yesu anachokisema, alikaa na wanafunzi wake akamwambia, sikieni, muone hichi kinywaji sitakunywa tena, nawasubiria mpaka siku ile tutakapokutana katika ufalme kule juu, tutakaa wote pamoja, tutakunywa wote pamoja na kula. Yesu Kristo anachokisubiria ni mimi na wewe tuingie katika ufalme wa mbinguni tukapate kukaa pamoja naye. Kuna kitu kinaitwa karamu ya mwana kondoo. Nakumbuka nishawahi kuwashuhudia. Siku moja hapo babangu kanifukuza nyumbani, baba kanitoa nyumbani, kaniambia toka, sikutaki habari za Yesu wako hapo, boom, tolewa bana nguo yangu pale imetoka. Napitia wakati mgumu, sijai kupitia mimi habari za kulala chini, sijai kupitia maisha haya. Toka kwenye maisha ya juu huko, maisha kwenye gari muda wote, maisha haya. Alafu ghafla nimefukuzwa kwenye maisha. Nilikuwa naumia sana, umia sana, umia sana. Siku moja dada simfahamu huyu, simjui, yani simtambui. Siku moja akanipigia simu. Sasa mtumishi wa Mungu, na ujumbe wako. Nilikuwa nipo kwenye maombi, nimepiga magoti, ghafla nikajiona nimeondoka, ni nabii yule. Ghafla nikajiona nimeondoka, nimejikuta nimesimama, Bwana Yesu yuko pembeni yangu. Nikajikuta nipo kwenye geti juu limeandikwa karamu ya mwana kondoo, yani sherehe ya mwana kondoo ambayo ni sherehe ya Yesu. Ndio hiyo watu wote tutakapoondoka tukienda mbinguni kwa parapanda ile ikipigwa, wote tunaenda kukaa pale. Sasa akaambiwa, akashikwa mkono na Yesu akaambiwa, zunguka kwenye hivi viti, waangalie hawa watu, nenda ukawaambie ninawajua na ninawatambua.
Sasa akazunguka akazunguka akazunguka, anasema hivi, alipofika kwenye kiti changu, pale pap, akasema sura hii, sura yangu ikaonekana, ikaonekana angani. Ilipoonekana Yesu akamwambia hivi, nenda kamwambie mtumishi wangu ninamjua, akaze mwendo asije akakosa hapa. Pia akaamka ndo akanitafuta. Sasa niliposikia kwamba Yesu Kristo anasema mwambie mtumishi wangu akaze mwendo asije akakosa hapa. Kwanza kitu kingine nikaanza kulia kwanza, nikaanza kulia pale, machozi akaanza kumtoka kwanza, machozi, baba. Baba, baba, kumbe unajua mimi napitia shida hapo unaniacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anataka sisi wote tuende kufika pale mbinguni. Kuna vitu vingine Yesu anaviruhusu tu, yani tupitie, tuvionje, tuumie, tulie. Yani kuna vitu Yesu anaviacha, anakuacha ulie kabisa, anakuacha si kana kwamba anashinda tu kukutoa. Anakuacha lia. Anakuacha uumie, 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 ili upate nafasi ya kuzidi kumtafuta. Sikia niwaambie, unajua siku nyingi tukiwa kwenye raha, tukiwa muda wote tunafurahi furahi tu hivi, hata maombi yako saa nyingine unachukulia kawaida. Wakati unapokuwa kwenye shida, angalia namna unavyoomba. Unapokuwa kwenye matatizo, angalia namna unavyoomba. Tofauti hapo una uhakika, yani kuna kila kitu, yani unajiachia hata maombi yako, Baba, kwa jina la Yesu. Nashukuru umenipa amani. Nashukuru Baba kwamba umenisaidia. Baba umekuwa ni mzuri sana kwangu Baba. Oh, asante Bwana, haleluya. Unaomba kawaida. Shida ikikukamata, Baba, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu anakuangalia anasema, yes, hapo mwanangu sasa ndio uko vizuri. Maana unaomba kwa roho na kweli, yaani pale unaomba yani kile kitu unamaanisha, yani unaomba kwa kumaanisha. Unapokuwa umeshiba, umekula chakula umeshiba, hata kuomba kwenyewe unaona shida, yani ile yaani unapiga magoti, tumbo linauma. Bwana, shida nini bwana? Umeona? Kwa saa nyingine Yesu anaturuhusu tupitie magumu ili tusogee karibu na yeye. Lengo turekebishe, tusije tukakosa siku ile kusimama pale, tukakaa kwenye kile kitu, tunakaa wote kwa pamoja pale papa. Yesu Kristo yuko pale, Bwana mabwana. Tumesimama tuko naye pale, anatukaribisha katika ufalme wake. Ambia wanangu, nimewaandalia, nilichowaambia kwamba ninawaandalia mahali ndio hapa. Karibuni wanangu, karibuni watoto wangu. Siku ile nakwambia tunakusanyika pamoja. Yaani nyimbo inanizunguka zunguka kichwani. Hii nyimbo inasema haleluya utukuzwe. Oh haleluya utukuzwe. Oh haleluya utukuzwe. Oh haleluya utukuzwe. Haleluya, haleluya utukuzwe. Haleluya, haleluya utukuzwe. Haleluya, haleluya utukuzwe. Haleluya, haleluya utukuzwe. Siku ile habari mnagombana gombana huko na mke wako, unagombana gombana na baba, unagombana na mama, unagombana huko na au utakumbuka tena. Yanaisha yote, yanapotea, kila kitu kinaisha, kinaondoka. Utakuwa tuna yani huyu Yesu mbona leo naita Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, unaenda kumuona macho kwa macho mwanaume huyu hapa. Anasimama pale, anakuita mwanangu, karibu. Anakuita kijana wangu, karibu. Anakuita binti yangu, pole sana, najua ulihangaika, lakini hongera, umefika. Karibu katika raha niliyokuandalia. Karibu katika sehemu niliyowaambia ya kwamba ninawaandalia kwa ajili yenu. Hongera sana. Nenda kapate kwenda na wenzako. Wakati huo malaika wanaruka pale, wanakushukia pale. Madam, unataka kwenda wapi? Tuko hapa kwa ajili yako.
Malaika wako pale kwa ajili wewe. Yesu atusaidie, Yesu atusaidie. Siku ile tuingie mahala pale tukakae na Bwana mabwana. Muda huo unamwita tu Yesu, Yesu, hujawahi kumuona, siku ile unamuona, anashangaa, anakunjua mikono yake namna hii, anakwambia njoo mwanangu. Huyo Yesu ambaye leo unamlilia anakuja na kukumbatia. Usijali, usilie tena, nipo hapa kwa ajili yako, karibu. Ndugu zangu, kuna wengine mahala hapa ambapo mauti hata ikikufikia utacheka, utafurahi, utakuwa na shida, yani ndani yako una amani, ndani yako una kicheko na furaha. Lakini kuna wengine ndugu zangu, hata parapanda ikipiga, kwa kuwa mmeshajitengeneza, mmeshajiweka sawa, muda parapanda ikipiga papa, moyoni mwako una ile amani ndani yako. Kuna utofauti ndugu zangu, nawaambia. Kuna mwingine ndio kama nilivyowaambia, Roho Mtakatifu anakuhukumu ndani yako kwamba hapa hujarekebisha, bado hauko sawa, bado hujatengeneza. Alafu kuna mwingine yani una amani, una usalama. Kuna watu wanasemaje, yani mtumishi usiongeongee mambo ya kufa kufa, wewe muda wote tu kufa, wewe muda wote kufa kufa. Yani waambie watu, usije ukatuletea laana sisi tukaanza kufa sisi. Sikia niwaambie ndugu zangu, nenda mbele rudi nyuma. Kama sio parapanda kupiga kuondoka, ndugu zangu, tutaondoka. Yani kuna vitu tunaweza tukakikimbia, kana kwamba unaona hii hapa, ngoja nikimbie huku. Kuna kitu kinaitwa mauti. Mauti hamna mtu anayejua ati inakuja. Nitae yangu ninakuja kesho saa 2 asubuhi, ujiandae, sawa? Haina hiyo kitu, haina. Yaani hiyo wewe upo na mambo yako, umepanga mipango yako, unatoka zako, unataka kwenda kufanya vitu vyako, imekufuata. Si kitu cha kuogopa kwetu sisi kama Wakristo. Kama unajua ndani ya moyo wako una amani, si kitu cha kuogopa kabisa. Ndio kama yale, kuna watu wamekufa na tabasamu. Kuna watu wamekufa yani wanafurahi, wanacheka. Mchungaji mmoja alienda kwa binti mmoja hivi kwenda kumwombea hospitalini. Yupo pale kwa hospitali, anamwombea, amemwombea pale. Binti yule akasema, niko tayari, nataka kumpokea Yesu leo. Niko tayari kumpokea Yesu. Anaongoza sala ile ya maombi ya toba pale. Kaongoza sala ya toba, sawa, imeisha. Kesho yake hali yake ilianza kuwa nzuri. Ghafla mauti ikamkamata. Mauti imemkamataje? Mtu amecheka. Hivi ushakuona mtu amecheka? Yaani mtu mauti yake ile, ule mwili ule wa kwenda kuzika, yaani ametabasamu. Ushakuona hiyo maiti? Yule dada kaondoka, yani tabasamu limekaa hivi kwenye mdomo. Watu wote wanafunguliwa pale lile jeneza leo, sio nenda anaangalia hivi, unamkuta mtu anatabasamu. Wengine wanaondoka sura zimekuja. Unaona pale mtu kakaa kwenye jeneza pale, unaenda kumchungulia yule mtu, sura imekunja, we sikia. Mwingine akaanza kusema kabla hajaanza kuondoka, Mkristo huyo. Sasa mbona anaanza kuungua? Mbona moto vipi? Moto. Mbona anaanza kuungua? Hebu nileteni maji kwanza, naanza kusikia kiu, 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 kiu. Hebu nileteni maji. Mbona anaanza kuungua? Oho. Mtu anakufa sura imekunjwa, yani sura kakaa kwenye jeneza bado. Ndugu zangu, Mungu aliye mbinguni ametuweka mpaka leo, anataka turekebishe, tutengeneze. Muda unakuja ndugu zangu, tutaweza kukimbia. Tunaweza tukasema Bwana, sitaki kusikia, sitaki kuelewa. Mungu anasema sawa, wewe usitaki, lakini huwezi ukakimbia ukweli. Yaani wewe fanya unachokifanya, lakini ukweli huwezi kukimbia. Siku moja utaondoka. Kama sio parapanda kupiga kwenye dhiki kuu, atakata kichwa chako, atakatwa miguu, yaani utaondoka. Taka usitake. Ndugu zangu, mbinguni hauingii na huo mwili. Umeona mwili uliokuwa nao? Umeona imani? Yeah, hii lazima iondoke. Hii lazima iondoke. Yule nikanawaambia hivi. Anayeongea na nyinyi sasa, anayeongea na nyinyi sasa. Mimi hapa, nyinyi mnachokiangalia hapa, ili box hii. Ili box ni kama vile nisemaje. Box tu kama hili hapa, naweza nikalitupa tu. Anayeongea hii sauti unayoisikia, huyu mtu anayeongea na wewe yuko huku ndani, yuko huku, huku. Yuko huku ndani. Nyinyi mnayeangalia mnaangalia box hili mwili. Muda wake ukifika hili box litaondoka. Litabidi liingie hapa chini hapa.
Sitazikwa hapa, lakini lazima liende huko chini. Huu hauwezi kwenda mbinguni. Huu hauwezi. Anayeweza kwenda mbinguni aliyokuwepo huku ndani huku, anayeongea na wewe muda huu usiyemuona. Huyu anayeongea na wewe usiyemuona hapa, nyie hamnioni hapa. Ninaongea na nyie lakini hamnioni niliyokuwa ndani. Sasa huyu aliyokuwepo ndani yako, umeona mwili na kuona leo sasa hivi una rangi nyeupe, una rangi nyeusi hapo, umevaa nguo zako, umeona hizo? Hilo body hilo lazima tulichukue tulipeleke chini ili uweze kwenda mbinguni. Sasa tunaweza tukapambana, sitaki kusikia habari za kufa, sitaki kusikia, sawa, lakini si unataka kwenda mbinguni? Mbinguni unaingiaje? Unataka uende hivyo hivyo tu tutoke hapa tuondoke zetu, sio? Lazima tufanye mabadiliko. Sasa iko hivi. Kuna nyimbo moja inasema, Tanzania tunasoma kwa nyimbo vitabu, inasema hivi, inasema Mungu ni pendo, apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda. Maana yake ni nini ile nyimbo? Ile nyimbo inatuonyesha upendo wa Mungu katika maisha yetu, upendo wa Mungu ili tukapate kuweza kufanya kile ambacho Bwana anataka sisi tukifanye. Narudia hichi kipengele ili mradi ukumbuke. Ukitoka hapa, ukitoka kwenye hii ibada ya leo, uanze kujiuliza mara mbili mbili. Hivyo vitu muda huu ambapo vinakuhukumu ndani yako, hivyo vitu ambavyo unavificha, hivyo vitu ambavyo unasema kwamba mimi sitasema, sitasamehe, sitafanya, sitatenda, sitarudisha, sita hiki, sita kile. Hicho kitu hicho. Nakusihi, upendo wa Mungu utafika na muda utafika utaondoka. Muda wa Mungu ukifika utaondoka. Sasa iko hivi. Kuna mtu anaruhusu kabisa, yani anaruhusu kabisa akapate kuendeshwa na mtu mwingine. Anaruhusu kabisa akapate kuendeshwa, kutengenezwa na mtu mwingine. Nimefuatwa na, sio nimefuatwa, nimepigiwa simu na dada mmoja Tanzania. Ananiambiaje, mtumishi wa Mungu, mtumishi, nimeachana na mwanaume wangu. Tumegombana, tumerudiana, tumegombana, tumerudiana, tumegombana, tumerudiana, tumegombana, tumerudiana kama mara 7. Sasa baba kaniambia hataki tena, baba anataka niolewe tena. Na wanaume anakuja anataka kuninanili. Sasa ni baba yake anamlazimisha aingie kwenye nini? Ndoa. Na mimi nikamwambia, unajua Biblia inachosema? Unajua Biblia inachosema? Mimi najua. Nikasema sasa mimi sipo Tanzania, mimi niko mbali. Tena sio ndugu yako. Nikasema nije nikutetee, baba usifanye hivi. Maamuzi ni ya kwako. Ufuate alichokuambia baba ama ufuate kile Mungu ambacho utaenda kusimama mbele yake anachotaka. Maamuzi ni ya kwako. Maamuzi ni ya kwako. Mtu mmoja ananiambia, yaani mchungaji, sasa mimi nafanyaje? Mume wangu ndo ananiambia nisipoenda saluni kutengeneza kucha, nisipoenda kuweka nywele sawa, yani nyumba haina yani tunapigana tuna sawa. Nikamwambia okay, wewe ukweli unaujua ama hujui? Najua. Sawa. Kama unaujua, mimi sina uwezo wa kufanya maamuzi kwa ajili yako. Anayeishi na mwanaume ni nani? Mimi au wewe? Wewe. Atakayekufa kwenda mbinguni au kuzimu, mimi au wewe? Waza na kufikiria. Na wengine mnaruhusu kabisa, yani mnaruhusu watu wakapata kuwa chanzo cha kuwasababisha mkamkosea huyo Mungu. Kuna watu wengine mnaruhusu kabisa watu wengine wanakuwa sababu ya kumkosea Mungu. Ni yale yale kwenye ofisi. Nilikuwa nafanya kazi kwenye ofisi moja kubwa sana Tanzania, ni organization huko sio mnaita, kubwa moja Tanzania. Pale mimi nilikuwa ninaitwa data clerk, yani taarifa zote ili wale watu ambao wanatupatia fedha kutoka Marekani zinabidi zitoke kwangu. Mimi ndo naandaa zile taarifa, kila kitu ndo nazituma. Sasa kule wanatuambia Marekani, Marekani inasemaje? Tunataka mwezi huu ama juma hili mfikie watu takribani 2000, huku mnasemaje? Hiyo milioni. Sasa mimi na timu yangu tunazunguka, wanakuta tunafikia watu 1000 na kiasi chake. Wenye kutoa hela wanataka watu 2000. Unajua nilichokuwa nakifanya ni nini? Yesu Kristo anirehemu kwa kweli. Nimeshaomba toba, lakini nachukua karatasi zile, nachukua peni, ninaandika majina ya watu, yani saa nyingine nabadilisha, nashika peni hivi, saa nyingine nashika peni, nashika hivi, yani nabadilisha badilisha mwandiko, ninajaza watu. Sasa nakumbuka kuna siku niliita ile timu, Tulijaza watu kama 6,000 hivi. Yaani, sita mnasemaje? Si milie. Kazi hatukufanya, hatukwenda kwenye kufanya kile tulichokifanya. Kazi yetu tu tumekaa ofisini pale tunakunja nne, tunazunguka kwenye vile viti. Unakunya tu. Tena bosi anahimiza, nyie vipi mbona mnachelewa? Fanyeni haraka haraka basi tupate faranga sisi. Nyie vipi? Mnakaa hapa mnakunywa kunywa juisi hapa. Ndugu zangu, kuna wengine kazi zenu zitawazuia kuingia mbinguni. Nikawa nimeenda sehemu nafanya uinjilisti, nimebeba speaker pale, niko pale. Nikahubiri pale, wapo watu wanakunywa bia pale, wanakunywa wanavuta masigara. Nikawaambiaje? Nikasema ndugu zangu, sikieni niwaambie. Nisipoambia nitakuwa ni mnafiki, nisipoambia nitakuwa nadanganya ama nafanya kitu cha bure. Sikieni niwaambie. Ndugu zangu, nawaambia ukweli, wote mnaofanya kazi za kuuza bia, mtakaposimama mbele za Mungu, Mungu hawaelewi. Hao hao ndio walikuwa wananishangilia sana nilivyotamka hicho kitu. Ndio wapi hao? Nilikuwa nawaambia wababa mmeacha wake zenu wanakula mchicha, wanafanya hivi, wenyewe wananya sema baba sema, wapi hao? Wanaruka. Niliposema wote mnaofanya kazi baa, mkifa mnaenda motoni. Oho. Sura zikabadilika mbwe. Kuna wengine kazi zitawazuia watu kwenda mbinguni. Kazi inakutaka udanganye, kazi inataka, yani kazi inataka ufanye kitu ambacho wewe mwenyewe unajua hichi kitu hichi. Hii sio. Unashangaa muda ule ule unafanya lile tendo pia. Parapanda inapiga. Muda ule ule unafanya pia. Kitu kinatokea, unaondoka. Nawaambia katika Yesu Kristo, ndugu zangu, tujitahidi kadri tuwezavyo, tutumie huu muda tuliopewa vile sahihi. Huu wakati tuliopewa, tuko hai, tunapumua, tunakula, tunakunywa, tunatembea, tunafanya hiki, tunafanya kile. Tusiuchezee huu muda. Saa itafika, dakika itafika, ndugu zangu. Siku moja tutaondoka, tutasimama mbele za Yesu Kristo. Utasema nini? Kuna nyimbo moja Tanzania tunaimbaga, ni nyimbo ya kitabu. Ngoja niwaimbie hii nyimbo kidogo, alafu niwaelekeze. Hii nyimbo inasema hivi, ni kazi yangu ikiisha. Ngoja niambie. Nishawahi kusikia mnaimba inafanana na hiyo, lakini maneno yaliyokuwa kwenye kitabu chetu sisi ni tofauti kidogo. Inasema hivi, kazi yangu ikiisha. Ngoja niwaimbie hapa kidogo. Inasema hivi, nitaimba kama sehemu ya kuwaonyesha yale maneno yaliyokuwepo ndani yake. Siimbi kama kuimba. Inasema hivi, sikia. Inasema hivi, inasema kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Beti la pili linasema hivi, furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa fahari mbinguni. Tatu inasema, nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni nataka kumuona Mwokozi kwanza. Beti la mwisho la nne inasema, milangoni mwa mji Bwana atanipisha, pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kuona Mwokozi kwanza. Iko hivyo. Huyu aliyetunga hii nyimbo, huyu jamaa alikuwa na Roho Mtakatifu. Yaani huyu Roho Mtakatifu alimshukia. Sijui alikuwa na nini, lakini Roho alimshukia kweli. Inasema hivi, kazi yangu ikiisha nami nikiokoka. Nami nikifanya nikiokoka, nikiokoka.
Anamaanisha kwamba kazi yangu ikisha akifa naye akaokoka. Ndugu, ndio maana nasema hivi ndugu zangu, hapa leo tunasema tumeokoka, sio? Unaweza kusema umeokoka ukifa na unaenda kuzimu. Hapo bado hujaokoka. Kuokoka ni siku ile ndugu yangu geti linafunguka pia umeokoka. Umeokoka siku ile parapanda inapiga pia umeondoka, hapo umeokoka. Inasema na kuvaa kutokuharibika. Ndugu zangu, tutakapoondoka habari za kufa tena hatuna tena habari za kufa. Inasema nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Siku ile tutakapoingia katika ufalme wa mbinguni, Yesu Kristo ndiye atakayekuwa sehemu ya kutupokea. Inasema furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia. Tutapata furaha siku ile geti linafunguka, unaona geti pale. Ndugu zangu, mko sehemu nimeweza kufika mbinguni kwa maono, Mungu kanionyesha aliyokuwepo kule. Ninawaambia ndugu zangu, yani iwe nyumba zozote unazoziona hapa, yani Kongo, si Tanzania, uende Dubai, iwe hakuna zinazofanana za kule. Hivi yani sijui nisemeje. Wengi mmeweza kuona kioro oro tu vidogo vidogo hivi. Oro ya kule, dhahabu ya kule ndugu yangu ina, yani hii sijajua kioo, nikisema kioo kinaeleweka eh? Kioo hiyo. Oro yake ile bado. Yaani ukiangalia hivi kwenye ukuta hivi unajiona hivi. Inawaka, inawaka. Safi. Utaenda kumfurahia Bwana. Inasema nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo. Rehema zake alizotuonyesha hata kutusamehe na kutufutia maovu. Upendo wake aliotuonyesha mpaka leo tuko hai, hatujafa, hatujaanguka na magari, kukatwa miguu, kukatwa mikono. Hiyo upendo wake tutamsifu siku ile. Inasema nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu. Sikieni niwaambie ndugu zangu, iwe mimi nitatangulia, iwe mimi nitatangulia kwenda kwa Bwana mabwana. Kama nimeokoka, nimemkiri Yesu Kristo, nimetubu dhambi, nimeacha kila kitu, ukifa wewe pia ukaweza kuingia, utanikuta mimi pale. Kama wewe utanitangulia na kweli umejitengeneza, umejitakasa, uko safi, kama na mimi nitakuwa niko safi, nimejitakasa, siku nikifa nikiingia mbinguni nitakukuta, utanilaki, utatabasamu pale, geti inafunga pia, alafu umesimama pale, ah, umeingia, karibu, tumekutana. Jinsi gani itakavyokuwa furaha. Mnaanza kuongea Kikongo tena hapo tena, huo umo juu tena, mko mbinguni mnaanza kuongea Kikongo. Kuya huku, kuya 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 kuya, safi. Huko mbinguni na ndugu yako hapo mmekutana. Ah, safi kabisa. Inasema mlangoni mwa mji Bwana atanipisha pasipo machozi wala huruni wala huzuni. Inasema hivi ndugu zangu, mbinguni hakuna kulia, mbinguni hakuna machozi, mbinguni hakuna kuomboleza, mbinguni hakuna hizi shida tulizokuwa nazo hapa duniani. Yaani tukiweza kuingia mahali pale panaitwa mbinguni, geti likafunguka pa, yani siku ile umesimama pale, geti likafunguka pia, parapanda ikapiga, Yesu akashuka, na wewe ukajiona kabisa unaondoka. Ah, ndugu yangu, nakwambia utakumbuka machozi uliyolia hapa duniani. Utakumbuka shida na maovu na magumu unayopitia hapa duniani. Utayakumbuka kabisa, yatapotea. Lakini maamuzi hayo ndugu zangu, mimi mchungaji wenu siwezi kuyafanya. Mimi siwezi nikakuamulia wewe umfuate Yesu, siwezi. Yaani mimi kazi yangu hapa ni kukwambia tu, mama badilika, baba badilika, mtoto badilika, kijana mwenzangu badilika. Ndio kazi yangu ninayoweza kuifanya tu kwako. Nakupa tiketi ya mbinguni, lakini kwenda kupanda gari la kuingia mbinguni siwezi. Ni wewe mwenyewe uweze kuchukua nafasi ya kuelekea kule. Amina. Tuende tukapata kumalizia. Iko hivi. Iko hivi. Kama nilivyoweza kusema mwanzoni, heri watu wote, heri watu wote watakao kufa wakiwa wametubu dhambi zao. Heri watu wote watakao kufa wameacha yale ambao wameambiwa waache. Heri watu wote ambao wameweza kusimama katika nafasi ya kumkiri Yesu, kujitenga na dunia. Heri watu wote ambao watakaoondoka hapa duniani wamekufa na hawana doa wala hukumu ndani yao. Na ile niliyosema ndugu zangu, namalizia hapa. Yaani sijaongea, sijasema kitu fulani, lakini moyo wako unakuhukumu, huna amani. Unajua kuna kitu fulani hujakiweka sawa bado. Hicho kitu ambacho kinakukosesha amani. Unaweza ukasema kesho nitafanya, kesho nitatengeneza, kesho nitarekebisha, kesho nitarudisha, kesho nitafanya hiki, kesho. Hujui, hujui ndugu yangu.
Muda utafika, wakati utafika, hujui. Kuna wengi walisema kesho, kuna wengi walisema nitarudisha, kuna wengi walisema nitasema, kuna wengine walisema nitarekebisha, lakini muda wao ulifika, wakafa, wakaondoka. Mimi nakwambia sikulazimishi ufanye maamuzi, ndugu zangu. Siwalazimishi mkapate kufanya maamuzi. Ninakwambia hebu jihurumie wewe mwenyewe na roho yako. Jihurumie wewe mwenyewe na nafsi yako na roho yako. Jiangalie siku ile, hebu jikague, jiangalie mara mbili mbili. Je, hivi mimi nikiondoka, Mungu kweli akaniruhusu nikaweza kuondoka kwenye huu mwili, wakanizika ndugu zangu, je, katika ufalme wa mbinguni nitaweza kuingia? Kitu gani kitanizuia? Kitu gani kitafanya mimi nisiingie? Kitu gani kitakanifanya mimi siku ile nitakaposimama kitanifanya mimi nisiingie katika ufalme wa mbinguni? Kitu gani, ndugu yangu? Yaani tunasikia raha nikiwaambia Yesu Kristo anakukumbatia, Yesu Kristo ananyosha mikono yake anakuita. Unasikia raha ninapokuambia tutaimba pale haleluya usifiwe. Yaani unajisikia raha, nakwambia hiyo raha usiporekebisha. Mimi shuleni, ngoja niwaambie siri hii hapa kubwa. Nilienda shule, nilipokuwa kwa shule nasoma. Wakati wa mtihani wa mwisho, mtihani wa mwisho kabisa, nilichokifanya, sababu Mungu alibariki, faranga tulikuwa tunazo. Nilikuwa mimi na rafiki yangu, faranga tulikuwa tunazo. Nikatoa faranga kawapatia walimu. Kaambia walimu, sikieni, sisi tunawapa hizi faranga, nyinyi mtusaidie sisi tuweze kufaulu hii mitihani. Tukatoa zile faranga tukawapatia walimu, wakafanya fanya mambo yao pale, wale maaskari masoma, wale masoda ambao wanalinda ili mradi mambo yasiende sawa. Wakaenda pale wakawapatia wale faranga, tayari shikeni bwana nyinyi nini, si unajua masoda nao wanapenda penda mambo yetu haya. Walipopatiwa tu, akasema nawapatia dakika 5. Alikuwa na, yani nilikuwa ninasaidiwa kufanya ile mitihani. Muda umefika, nimeokoka. Nikaambiwa na Bwana Yesu, ulichokifanya ni makosa. Nenda ukapate kuambia ulichokifanya. Tanzania ukijulikana ulifanya huo mchezo ni kukamatwa ndani. Sasa nikasema Yesu, muda huu wakati Bwana ananiambia nifanye hicho kitu, nina semina ninabidi niende nikaiendeshe, nina watu ambao wananisubiria. Na sasa hapa Yesu, hapa mimi si jela hapa kabisa, naenda prison, naenda kufungwa mimi hapa Bwana, unanipeleka kwa Bwana. Kwanza yani nania mbili, niende nizidi, niende nizidi. Hii jambo sasa nyie Tanzania hamna mchezo. Hicho kitu kwenye masomo ukifanya hivyo hawaangalii mara mbili, yani wewe umekamatwa umeingia ndani. Nikasema sawa, pote ya pote, sinataka niende mbinguni, sinataka nirekebishe, si nimefanya uongo, sawa. Nikaenda kwa ofisi pale, nimekaa pale, niko zangu smart, nimekaa pale. Fika pale kwa secretary, sijui mnamhitaji secretary, mnamhitaji yule anayepokea gari. Hivyo hivyo, nifika pale kwa secretary. Pale safi. Naendeleaje? Salama, kwa vipi? Salama kabisa. Naomba kuonana na mkuu wa ofisi. Mkuu wa ofisi unaona nini naye? Una nini? Una mpaka upite pale. Kitu gani ulichokuwa nacho? Mwambie nina kitu ambacho nataka niweze kukiweka sawa na yeye. Maana hapo uweze kupenya mpaka kuniambia mimi kwanza. Si nikamwambia, unasikia bwana dada, mimi hapa katika mitihani yangu ya nani fulani, nilikuwa ni mimi na mwenzangu. Tulitoa faranga fulani, tulitoa fedha fulani, lengo tuweze kupata majibu, na kweli tulipata majibu, tumefaulu. Hii hapa. Yule dada kwanza aliniangalia kama vile yani alikuwa anataka kunikagua, je, nitakimbia ama yeye. Sawa, hebu subiri. Yaani anaondoka huko ananiangalia hivi. Ananiambia nisikimbie. Kaingia ndani pale chap chap, nashangaa mtu kafungua mlango hivi. Alikuwa anaangalia kama nitafanya. Nitakimbia. Ghafla nashangaa bwana masoda wamekuja pale na silaha zao wameshika pale. Wewe ndio ulikuwa unataka kuonana mkuu? Hem, twende huko. Shangaa naanza kusindikizwa na mmoja hapa, mmoja hapa, mmoja mbele. Akasema hapa tayari nimekuisha. Nikaingizwa kwenye chumba pale. Nikatolewa kila kitu kwa kaa, hebu tuelekeze bwana. Kinachoendelea ni nini? Ndio maana nawaambia ndugu zangu, mtangulizeni Yesu katika kila kitu.
Mimi nikawaambia, nilichokisema nicho, nikasema hivi, ndugu zangu, mimi nimeokoka. Na isingekuwa Yesu hapa msingeniona. Isingekuwa Yesu hapa nisingekanyaga, msingeniona. Mimi nasema hivi ni kwa sababu Yesu kanishuhudia, lazima nije nitubu hichi kitu mbele yenu. Tuambie Bwana, nilikuwa niko shule fulani, mwaka fulani, nilifanya kitu fulani na mwalimu fulani. Kwanza wakaanza kuangaliana kwanza. Wakaanza kuangaliana kwanza. Mimi hapa akili yangu najua kabisa hapa da semina ishaisha, hapa naenda kupigwa pingu, hapa nafungwa, naanza kutembea, naenda kuingia ndani. Ghafla nilichokisikia akachokisema ni kimoja. Umesema umeokoka wewe. Ndugu yangu. Yaani kwa sababu umesema umempokea Yesu, unasema ndio akakuleta hapa. Wewe simama nenda. Mimi sijasikia vizuri, yaani kama vile sijasikia yani. Bwana ni kama samani unasema unasema Wakasemaje? Kwa sababu umesema ni Yesu aliyekuleta hapa utubu, sisi tunakwambia simama nenda. Kwanza unajua unasimama huko miguu inatetemeka hivi kwanza. Hata kutembea unaona kwanza miguu mizito. Nasema huyu ndio Yesu sasa. Yaani yule Yesu labda msiaga huyu. Huyu ndio Bwana wa Bwana huyu. Hakuna chochote kinachomshinda. Kweli nimetoka pale nilikuwa najiwazia mara mbili mbili, labda wamenitoa lengo baadaye waje wanifanye. Wanikamate wapi? Nikaenda kupanda gari yangu mpaka naondoka. Nawaambia kuna wengine, kuna vitu vitawarudisha nyuma hapa ndugu zangu. Ndugu zangu nawaambia katika Bwana, Yesu anatutunza leo, anazuia uchawi, anazuia mapepo, anazuia majini, anazuia kila kitu. Yaani anazuia mambo ya ajabu ajabu, yaani anazuia vitu vingi kwa ajili yetu. Sisi hatuvioni vingine, tunalala tu pale. Usikute wachawi wanaingia kwenye nyumba yako, wanafanya pale. Hayakupati hivyo vitu kwa ajili gani? Mungu kakulinda, anakufunika. Ambia a, nataka binti yangu arekebishe, nataka kijana wangu arekebishe, nataka mtoto wangu akae sawa. Alafu wewe ndo muda huu tena unazidi kuchezea. Nawaambia ndugu zangu, muda umekwisha. Muda umekwisha. Tusimame juu. Haleluya, utukuzwe. Oh, haleluya, utukuzwe. Oh, haleluya, utukuzwe. Oh, haleluya, utukuzwe. Haleluya, haleluya, utukuzwe. Haleluya, haleluya, utukuzwe. Haleluya, haleluya, utukuzwe. Haleluya, haleluya, utukuzwe. Uliyetufia utukuzwe. Uliyetufia utukuzwe. Uliyetufia utukuzwe. Uliyetufia utukuzwe. Haleluya, haleluya, utukuzwe. Haleluya, haleluya, utukuzwe. Haleluya, haleluya, utukuzwe. Haleluya, haleluya, utukuzwe.